Tuna Sheikh Uthman Maalim, tuna mashekhe na maulama wakubwa hapa. Kwa maana hiyo, ili tumsindikize shekhe inabidi tufanye mchango wa sawasawa. Kwa hiyo hivyo vikapu vinavyopita msitie shilingi 100 iliyochoka choka. Kama mfuko wako una 100 na 5,000, toa 5,000 leo, hufilisiki kwa leo moja. Mimi ningelikuwa nina wakati hapa tungefunga milango tukasachiana, tukakusanya pesa hapa alafu tukafanya maziko kwa raha mustarehe, lakini wakati hamna. Lakini kila mtu ajisachi na nafsi yako ndio unaijua. Na wallahi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra, malipo yake ni makubwa sana. Halafu ndio wastaghfirullah. Wewe una makosa tele, mimi na wewe tuna makosa mengi. Mungu hasamehe makosa kama hatutoi sadaka. Ukitaka makosa yako yasamehewe haraka, toa sadaka kwanza, baadaye tena ndio mtake Mungu msamaha. Kwa hiyo kama sisi tuna makosa, tumekuja kuzika, kumpeleka mwenzetu, safari yetu sote. Idha asbahta fala tantadhiru almasa wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha. Na sisi tutakufa, hatujui wakati, hatujui time. Tumchangie Sheikh Nyundo, kiboko kabisa, mwenye kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mujahidina, kaifanya kazi, kafikisha kwa marika yote, kwa vijana, kwa watoto, kwa watu wazima, na dawa imetufikia. Wewe umekuja hapa kwa sababu dawa ya Nyundo imekufikia, ndio maana uko hapa. Tumchangie na tuwe tayari, tusemeni inshallah. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu, yoyote mwenye uwezo hapa akaweza kuchangia katika maziko ya Sheikh Nyundo leo, akaitoa gharama na pesa yake, Mwenyezi Mungu akufanyie kaburi lako liwe raudhatu min riyadhil janna, na Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema na akuondoshee maradhi ya korona na maradhi mengine mabaya, tusemeni amina. Mufti wetu katutangazia na katibu wametutangazia tufanye dua sana sasa hivi kuhusu mambo ya korona. Kwa hiyo napenda kulichomeka hapo hapo katika msiba wa Sheikh Nyundo. Dua hii toeni sadaka kwanza, halafu muombe zile dua tulizofundishwa, ili Mungu atujalie tusije tukapata maradhi, ingawa Tanzania maradhi hayo hayapo, lakini kwa tahadhar tuweze kuchukua hadhar, kwa sababu Kenya tayari yashafika maradhi hayo. Mungu amjalie Sheikh Nyundo, in kana muhsinan fazidi ihsana wa in kana musian fatajawaza an sayiatihim. Mungu amjalie apate wanawake wazuri wa peponi mahurla aini, na Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe raudhatu min riyadhil janna, na Mungu alipanue liwe upana wa dunia. Na sadaka yako na wewe na mimi hatujui wakati wala saa, iwe sababu ya kupona maradhi yako. Vile vile kwa kuchomekea la mwisho, Mungu atunusuru na wachawi, ikiwa wamo msikitini Mungu awageuze paka hapa hapa tuwaone. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.